Jambo jambo Wakongomani, kwa siku ya leo tunaona Mungu nafanya kazi yake ili tuamke. Le 28 leo kuna jinsi imeendelea kusikia kama wa M23 wataenda, mi sitaanza cheza na siyaona kama habayaenda kwa juu. Kila mkongomani alishachukia mtusi, kila mkongomani alishachukia mtusi. Na ukiona mfalme anachukiliwa na watu wake, maana ufalme hiyo haistahili. Kwa juu mfalme ni watu, watu wanachukia kwa juu walikuyaka musistemu mbaya kwenda na tuuaua, na ndio kwa maana population yote ya Kongo, Bukavu, Goma hatuwataki, hatuwataki kabisa. Habangikuwa na ile style ya kwenda uwa watu na mwenye alikuwa anawapenda kwa juu zamani walikuyaka mu ideolojia ya PPRD, balikuya tu batu ya PPRD, na ndio kwa maana biko wanafanya mabaya na wa PPRD wenzao. Wakongomani wote wa Bukavu walishawachukia, walishawachukia kwa leo. Kwa tangu jana siku ya Mungu wanajua kama bataenda malgire bakingana force kwa kutaka ili waue mzalendo. Programu yenyewe iko kwa sasa hivi, kama mimi wenye journaliste Poposha ndani ya province ya Sud Kivu, vile ya Bukavu, mpango wanayo, wana mpango wa kutaka watengeneze wao wazalendo. Ndio habari yenye mimi nawasukumia Wakongomani, wana mpango wa kutaka watengeneze wao wazalendo, kwani wazalendo wakwe njo wanawapitia amo, lakini sisi wazalendo, na mimi natangazia wenzetu wazalendo mahali wanapokuwa wakipatikana, wasikubali, kwa sababu mwenye Rwanda anakuya munjia zote. Njia ya kwanza alikuyakamo, oh, mimi nakuya tafuta bahutu ba FDLR barudie bila masasi. Akakuja tena, oh, mimi nakuya na amani leo, mimi nakuya na kimya de, mimi nakuya na mimi nakuya leo. Walikuwa nasema wanakuya Wakongomani wanaona kama balishateswa, wanakuya wagomboa, ndio gisi waliingia, ndio gisi waliingia wase wanakuya gombola Wakongomani na ase na nchi itajenga na wanani na wa vijana, sio nchi itajenga na vijana ya Rwanda. Wa vijana wa Rwanda watabomola njoo nchi. Walishapie mingi hapa Bukavu, kila kitu, kila kitu, kila kitu na magravie walibomoa, walibeba kule kwao mashini wakabeba, watu wakaporwa mali, wakabaka wa mama, wakabaka wa dada, wanaume wanauawa sana. Wenye walijiunga kwenye wale magaidi wa FARDC na mapolisi za maebola zilikuwa zilishasumbua watu hapa Bukavu, kumbe wanaenda ziua wengi hapa. Juzi tuliona wanapakula bato yabe walijiungaka baliona habatakufia kule, maiti zilishakuwa mingi, ndio wakawashusha hapa plus. Naona ma video zao zilionekanaka venye biko wanakula mamiu. Ndio kwa maana wenzetu wazalendo wa Kongomani, kwa juu mzalendo ni Mkongomani. Kama leo nchi yetu inashindwa kugaulikana kwa sababu mkongomani hapendi ile kabila yabo Hippolyte Kanambe yenye anajidanganyaka se iko mkongomani, kumbe ni mtusi wa Uganda. Kama uko naona nani kwa sababu ni ndugu yake. Ndio kwa maana wakongomani wenzangu wazalendo, ikuwa na shawishi ya kuona wale watu wanataka kutengeneza wewe uendeleshe vita kwa juu walisha vyao vilisha haribika, habajue baanzie wapi, habajue bafe nini.
Manake vyao vilisha haribika zamani. Ndio kwa maana kwa ujumbe hii sambaza hayo kuma grupe zingine isaidie Wakongomani. Kuna vikundi wanaendelea kutengeneza, kuna ushawishi yenye nakuwa malgre FARDC inaweza kuwa iko inakula franga, me FARDC haikututesaka gisi ya ba M23 banatutesa. Ba M23 banatesa population ya Bukavu sana. Omwe ile FARDC ilikuwa naiba, zilikuwa zinaiba watu vitu ya watu mbarabara, mimi hawakuwa nasumbua watu. Mpaka leo najikuta benye biko muvile mutauni bamingi habalamukie tena kukanisa, bamingi habalale tena kuvee, bamingi habaende tena kushamba asubuhi, bamingi banaanza shindwa hata kutoka Kabare kuingia muvile kuleta machakula. Naona maisha inakuwa magumu. Ndio kwa maana nyimbe yenye Banyarwanda mulitengeneza parti ya PPRD mkaiweka sa vile ni ya Bakongomani, nabo balishaona ubaya yenyu. Mwenye alikuwa hayaona ubaya yenyu alikuwa kingali mtoto mdogo. Si tulikuwa tunayua kama mankotanyi sio watu wa kushirikiana. Ilizima na nyi mlishaona, nyi batoto wadogo benye mulizaliwa nyuma, si benye tulizaliwa mbele yenyu, tulikuwa tunayua roho ya Nkotanyi. Nkotanyi sio mtu. Leo anageuza jina Nkotanyi, inajigeuza jina na katala kama haiko njo Nkotanyi, inajigeuza Munyarwanda. Nkotanyi hakwe Munyarwanda, Muhutu njo Munyarwanda. Njo niwaambie vile. Sa Nkotanyi iliingia Mkongo ikajigeuza seo niko Munyamurengi. Munyamurenge sio Mkongomani. Munyamurenge ni Nkotanyi yenye iliingia kukilima. Munyamurenge ni Nkotanyi ziliingia kukilima ya Mulenge. Lakini sio Mkongomani. Ni Nkotanyi zilitoka Misri zina navamia mapei za watu mu Afrika, ndio zinakuwa na mpango wa kusema kama bonjo wataongoza Afrika yote, bonjo watakuwa baaktere mu Afrika. Maraba si hapo ku Kongo tunakataa, tunakataa na maambia ninyi mankotanyi, nyinyi mnabadilisha jina usiku na mchana. Leo saa mlikuya mlisema kama nyinjo ba kuleta amani, nyinjo ba kuleta kama kimya gani, kimya ya kwanza, kimya ya pili, kimya ya tatu. Leo mnajigeuza mnasema shinjo ba M23 bakongomani mnakuya gombola. Sasa kwa leo sasa wakati vyenye bilisha kutimiza lengo lao, sasa mtakuwa mlishapanga ingine jina, mtakuwa jipanga maraba bakongomani, msitike tena Nkotanyi ziwadanganya se watajiunga na wazalendo, kwa sababu walishashindwa mu FARDC, walishashindwa kabisa. Na ndio kwa maana wazalendo tusigabulikane, kwa sababu iko wanasikia maide zetu kama sie tutachukia FARDC sana. FARDC ni mtoto wa mwingine, hatuwezi tukamchukia wala mtugabule. Kwa juu mkileta ile vurugu ya kusema oh, FARDC ni mbaya, FARDC alishindwa kutuma minisio, si hatumchukie kwa juu ni ndugu yetu, hawezi kututesa gisi mko mnatutesa. Tuliishi miaka ngapi na Wakongomani? Me ile jina ya FARDC ni kuibadilisha tu, shie tutabadilisha tu jina. Najua mimi naambia Wakongomani ile jina ya FARDC ibadilishiwe, ikuwe jina yenye tabakia mjeshi ya Kongo ni Mzalendo. FARDC inatoka kwa ile jina ya Wankotanyi walipangaka wakati walikuya humu, na ndio tunasema kama jeshi yetu ni mzalendo. Ukweli kwa FARDC leo hauko tena FARDC, leo uko mzalendo. Jina ya FARDC tunaizima mrepubliki ya demokrasi ya Kongo. Kama ni wenyu journalist Poposha, mimi naikatala jina ya FARDC, lakini sikatai mkongomani, nakataa tu jina yenye bangotanyi balileta ya ile jeshi yao wakati walikuwa kukiti panda 18 wanaongeza miaka 18, na ndio bakapanga jina yetu FARDC. Sio tena ile jina, si hatuwezi katalana, si Wakongomani tunakatala tu jina ya Rwanda.
Tunakatala na parti yabo ya PPRD, tunavikatala kabisa. Ujumbe wangu fikie wakongomani wote mahali wanapokiwa wakipatikana, na usiseme kama ujumbe ni inakula miniti ya mingi, lakini itakusaidia na kuimaliza, ila message kufikie na ufikishie wengine mahali popote wakipatikana.